Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Ukizungumzia kama taaluma ya usafiri kwa njia ya maji, yaani ubaharia, sisi Marine Services ni kama ndio kampuni ya kielelezo kwa Tanzania, ndio kampuni kubwa kwa maana ya hiyo taaluma. Sasa wenzetu Central Corridor wameliona hilo, na katika ushirikiano wetu sisi na wao tumeidentify maeneo mawili. Eneo moja la mafunzo kwa ajili ya abiria, amini kwa ajili ya mabaharia, wafanyakazi wetu hasa wanaoendesha vyombo vyetu. Ni pia of course, kwa sababu ni taaluma, hata wafanyakazi wa ofisini, lakini kitovu hasa ni wale wafanyakazi wanaoendesha meli zetu, makapteni, maengineer ambao kila mara wanatakiwa wa upgrade skills zao ili waende na wakati. Hii ni taaluma ambayo huwezi ukawa umesoma darasani ukafaulu ukaja kazini alafu ndio umefunga vitabu. Unakuja kazini unaendelea kusoma. Ndio hizo training za maana teknolojia inabadilika kila siku. Na mapinduzi makubwa yanayokuja kwenye hii sekta ya usafiri kwa njia ya maji ambayo sisi Marine Services ndio hasa tunaweza tukasema kwamba tunaipioneer kwenye maziwa makuu, alafu baadaye bahari ya Hindi, tunahitaji kuwa na wataalamu wazuri hasa. Kwa hiyo tukaangalia eneo la kwanza hilo la mafunzo, na kadri tunavyoendelea kupanuka wafanyakazi wataendelea kuwa wengi zaidi. Huwezi kuanzisha mradi bila kufanya feasibility study, huwezi kwenda njia mpya bila kuifanyia study na kupata ukweli kwa ajili ile njia, kuangalia fursa za masoko zilizoko kule. Leo ukisema ufungue njia ya kwenda Jinja, utapeleka meli Jinja, je, utarudi na nini kutoka Jinja? Sasa kwa biashara tunaoifanya, hii ni biashara huduma, lakini pia ni biashara. Kwa biashara unayofanya lazima ujue unapopeleka mzigo Jinja utarudi na mzigo gani, au ufungue njia gani ambayo unategemea utapata mzigo. Watu wa masoko wananielewa vizuri. Kwa hiyo ndio eneo lingine ambalo tunashirikiana na Central Corridor la kufanya sasa utafiti kwenye masoko mapya na njia mpya za kupeleka meli zetu, kwa sababu meli zinaongezeka. Sasa hivi tuna fleet ya meli chache ambazo zinafanya kazi, meli 4 5, lakini mnafahamu kwamba serikali inajenga kwa kutumia taasisi yetu, tunajenga meli nyingine hapa Mwanza, MV Mwanza hapa, kazi tu itakapokamilika itakwenda pamoja na Bukoba na Kemondo, lakini itaenda pia na nchi ya jirani ya Uganda, itaenda Jinja, lakini itaenda Port Bell. Lakini ziwa Tanganyika pia tunataka kujenga mwaka huu wa fedha, tumetengewa fedha za kujenga meli mbili kule za abiria na mizigo, lakini pia tunajenga meli nyingine kubwa ya mizigo hapa Mwanza. Sasa kama unavyoona tu ndani ya mwaka huu tunaweza tukaongeza meli nyingine zaidi ya 3. Lakini ukiangalia mpango mkakati wa taasisi mpaka kufikia mwaka 2025 tuwe na meli ambazo zinatembea baharini, amini zinatembea kwenye maziwa, zinatembea kwenye maziwa makuu zaidi ya meli 17, lakini pia na bahari ya Hindi tuwe na meli 2. Kwa ni mpango mkakati ambao lazima ujiandae nao, na katika maeneo ya kujiandaa ni maeneo ya mafunzo na utafiti wa masoko. Sasa tukafanya makubaliano na wenzetu wa Central Corridor kama wadau wa maendeleo, na sisi kama partner state, Tanzania kama nchi pia ambayo ni mwanachama wa Central Corridor.
Kwa hiyo isionekane kwamba hizi hela zinatoka sijui wapi. Hizi pesa zinatoka kwa mdau wa maendeleo ambayo Tanzania ni mwanachama. Sasa tusipochukua sisi atachukua nani? Na kama sio Marine Services ambao ndio tunasema tunaweza kuwa na pool kubwa ya taaluma hii ya mabaharia seafarers, ni nani tena atazi access hizo pesa? Kwa hiyo tukasema tu sign makubaliano MOU. Na hii ni ya pili. Kwa jumla yake itakuwa milioni 375.
Marine Service ni mdau mkubwa wa Central Corridor. Ni mdau mkubwa sana na muhimu sana wa ushoroba wa kati. Ndio maana sisi kila mara tunamsikiliza Marine Service. Anapopiga kelele sisi hatuwezi kulala. Akiongea tunajaribu kumsikia vizuri ili tumuelewe na tujue namna gani tunaweza kutembea naye pamoja. So hii makubaliano yetu itachukua kama miaka 3, inawezekana hata miaka 2. Ni kwa ajili ya hiyo mambo ya majifunzo, mafunzo, halafu masoko na mawasiliano. Ndio lengo ya hii makubaliano yenye tutaenda kusaini leo. As long as tutapata mahitaji mengine, sisi tutajitahidi pia kuweza kusupport Marine Service. Na hiyo bahasha kidogo yenye sisi tunaleta, mnaisikia figures yote DG Eric anaitoa hapa. Na mimi naiconfirm. Hamna kitu mimi napinga hapa. Kwa hiyo figure alileta ndio hiyo hiyo. Sitakomesha wala hamna kitu tunapunguza. Tunawaomba tu mkuwe fast kwa nyinyi kuweza kuimplement hii makubaliano. Sisi viongozi wenu tutasaini hapa. Sisi kazi yetu tunasaini, lakini watendaji ni nyinyi zaidi. Sasa mtusaidie.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.